Right, kama kungekuwa na chansi ya kuweza pale mtu anapofariki dunia anapewa nafasi labda ya siku kadhaa kuona jinsi gani anavyozikwa na watu au na umati mkubwa unavyokuwa unakuja kwa ajili ya kwenda kumuaga, basi na uhakika kabisa kwa jinsi ilivyo kwa Reginald Mengi ambaye amefariki dunia, amefia huko Dubai, basi angeweza kusema kumbe alikuwa anapendwa na Watanzania wengi sana, si kuanzia hapa Dar es Salaam bali Tanzania nzima, kwa sababu kuna wengine wameshindwa hata kwenda kwa wako mikoani, lakini bado wana uchungu kwa sababu ya kifo chake na jinsi alivyokuwa na mchango mkubwa katika Tanzania. Na hapo napoweza kutazama ni hapo ni maeneo ya Moshi. Picha zote hizo unazoziona ni maeneo ya Moshi, na hivyo ndivyo alivyoweza kuagwa huko Moshi. Na hapa kwa Dar es Salaam ilikuwa tofauti, na hapo ni Moshi na imekuwa tofauti na huko Moshi. Kumekuwa na watu wengi sana, kumekuwa na viongozi mbalimbali, kulikuwa na wafanyabiashara wakubwa. Kuna viongozi kama hapo kuna waziri mkuu wa Tanzania ambaye ni Kassim Majaliwa ameonekana pia naye amehudhuria katika siku ya mwisho ya kumwaga Mengi huko Moshi ya Machame. Lakini pia ukiweza kuangalia kuna baadhi ya watu viongozi mbalimbali wengi waliostaafu, lakini pia hata wengine ambao wanaendelea ni mawaziri na wabunge wapo wameweza kwenda kumuaga Mengi. Kwa hiyo Mengi amekuwa na watu wengi sana, ameweza kuagwa na Watanzania wengi, na hii yote ni kwa sababu tu ya jinsi alivyokuwa anaishi na Watanzania na upendo na Watanzania. Ingekuwa hana upendo na ukaribu na kushikwa kwenye jamii, basi nafikiri hata mazishi yake, hata maziko yake yasingeweza kukamata au kushika nchi nzima, kwa sababu wamekuwa ni huzuni Tanzania nzima, wamehuzunika kutokana na kifo cha Mengi. Hakika tumeguswa, tumeondokewa na mtu mkubwa sana ambaye alikuwa ni mtu mpole na mwenye kujua shida za watu. Naweza kusema hivyo kwa sababu alikuwa yupo karibu sana na watu walemavu, na hao ndio alikuwa ana uwezo mkubwa sana na kuwasikiliza na kuwatatulia shida zao, tofauti na watu wengine ambavyo wanafanya. Yeye kuna watu wengine anakuwa na ukaribu na mtu kwa sababu anajua atakuwa na manufaa na yeye, lakini Mengi ilikuwa tofauti. Alikuwa na uwezo wa kusaidia watu walemavu wengi sana, na ndio wengi wanaolia kwa uchungu, na wengine walikuwa na ahadi naye kwamba angeweza kuwasaidia, lakini Mungu amepanga tofauti na jinsi ilivyo. Na hao ni maelfu ya watu ambao wameonekana huko Kilimanjaro. Kwa hiyo mtazamaji, msiba umegusa watu wengi sana, na pia nikukumbushe kusubscribe na uweze ukatoa maoni kuhusiana na msiba huu mzito ambao umetokea Tanzania. Asante.